Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Serikali ya Mtaa, kaka yangu Mzee Njechere, mwenyekiti wa serikali ya mtaa aliyepita muda wake kaka yangu Muhammad Mkali, mwenyekiti wa mtaa jirani Mzee Mpoyo, mtendaji wa Azimio, bila ya kumsahau MC kwa nafasi yake, ndugu yangu ndiye shekhe wa kata. Viongozi mjue kata ya Azimio, shekhe wa kata aliyeteuliwa ndio MC wetu. Lakini tunao wazee wetu hapa wengi, nikimwona mzee Mlanzi, inahofia isije ikawa albadili kumtaja mzee mmoja baada ya mwingine, ikageuka albadili kesho akaanguka mtu. Nimeombwa niseme neno. Wanafunzi tulieni kidogo. Kwanza niwapongeze viongozi wetu wa chombo hiki ambacho kimeanzishwa kwa ajili yetu sote, lakini haiwezekani sote tukawa viongozi. Inawezekana wewe ukawa mkubwa kulikoni viongozi, au wewe ukawa mdogo kulikoni viongozi, vyovyote utakavyokuwa, lakini hatuwezi tukaongoza sote. Na ushahidi ni msikitini, haiwezekani tunaswali wengi, haiwezekani sote kuwa maimamu, lakini mtaani sote tupo tunaishi, haiwezekani sote tukawa wenye viti wa serikali ya mtaa. Kwa lazima tugawane majukumu. Wapo walio wazee lakini kwenye chombo hiki sio viongozi, na wapo walio wadogo wana nguvu lakini sio viongozi. Tunawakilishana, maisha lazima yawe hivi. Niwapongeze na niwaombee Mwenyezi Mungu awabariki kila laheri, lakini pia muwe madhubuti katika kuliendesha jambo hili kwa kanuni. Wanasema wenyewe likuli hayati nawaiku, maisha aina yoyote utakayojitolea yana changamoto. Ukiamua kuwa mwanasiasa kuna changamoto za kisiasa. Ukiamua kuwa mwalimu kuna changamoto za kiualimu. Ukiamua kuwa fundi wa chochote kile kuna changamoto za ufundi. Na ukiamua kuwa shehe changamoto zipo, mbuzi watatu wanakuja, waumini 600, changamoto zipo. Na mara nyingine mbuzi watatu, imamu anajigawia mmoja, waumini 400, mgawane wawili. Hizo zote ni katika changamoto zinajitokeza, lakini lazima maisha yaende mbele. Wazee wangu na vijana wenzangu, maelezo yangu mafupi sana kuhusu kupigania maisha yetu kazungumza Sheikh Saidi. Mimi ninachoomba matumizi mazuri ya akili, ndio usia wangu mimi wa leo. Matumizi mazuri ya akili. Azimio ni katika miji mikongwe ndani ya wilaya ya Temeke, ni katika kata zilizokubwa kwa wakazi wake. Kwa kuzingatia Azimio ni moja katika kata ambazo zimejengwa kienyeji zaidi. Tena asilimia kubwa Azimio wanakaa Waislamu, wale watu ambao wanafyatua tu, hakuna mwisho. Nyumba moja utakuta wanatoka watoto utafikiri
Au mimi nikusaidie na wewe unisaidie. Hebu twendeni katika mifumo ya kusaidiana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatumia lugha kubwa sana, akasema la aqla katadbir. Sitaki kukaa darasani, walimu wapo wanajua lugha iliyotumika hapo. Kuna mtu ana akili ya kutafuta pesa, kuna mtu ana akili ya kila siku kuoa mke mwingine, kuna mtu ana akili ya kutafuta mashamba, kuna mtu ana akili ya kuheshimu wazee.
Kila mmoja na akili yake, lakini tunasema hakuna akili namba moja super kuliko ni yule mwenye akili ya kupangilia mambo yake. Tumia akili yako kuyapanga mambo ya hii bali ya udarueshi kapanga Mungu. Unavaa kulia ndala ya bluu, kushoto ndala ya kijani, unasema kapanga Mungu. Hii sio sawa, na we mwenyewe unahusika. Sio habari ya kusema kapanga Mungu. Tukisema kapanga Mungu, basi na mashoga nao watasema Mungu kapanga wao kuwa mashoga. Wezi na wao watasema kapanga Mungu wao kuwa wezi. Kwa hiyo kila mmoja atajiweka kwamba kapanga Mungu, kapanga Mungu, tunatiana roba, mbona lalamika, kapanga Mungu, wewe tulia tule roba. Haiwezi kuwa hivyo. La aqla katadbir. Wazee wetu mpo hapa, kaka zangu, wadogo zangu, wanangu na wajukuu zangu. Watoto hao wanahitaji kusoma maisha kutoka kwa wakubwa zao. Sisi tunakwenda vipi katika mifumo ya maisha? Hawa wana haki maisha hayo, wanaiga. Bado tuna mifumo ya maisha ya miaka 40, 50, 60, watu kupitana kama miti, hakuna kusalimiana. Haya ni maisha ya kishamba, yashapita huko, tushatoka. Maisha ya kutembea kama miti, hakuna kusalimiana, sio maisha. Ifike wakati tujue kuna kukoseana. Imamu Ghazali mara moja alisema, la tusahib man yuhibbu an yaraka ma'suma, usifanye udugu na mtu ambaye anataka kukuona wewe kama malaika ukosei. Yaani nafika wakati anauliza, he, wewe si ndio Sheikh Saidi wewe? Sasa nikiwa shehe unapojua mimi nani? Mimi shehe cheo, lakini mimi mtu. Kuna wakati utanigusa kwenye yanga yangu tutakosana. Pale sasa umekuja ubinadamu, shehe uko pembeni. Unapigana sawa, huu mpango wa hela. Sasa kuna wakati ifike kwamba kukoseana tuone ndiyo maisha. Haina maana ushehe naye shehe naye hana hataki hela, haiwezekani. Kwanza shehe ndo anatakiwa awe na hela nyingi kuliko nyote. Sababu si ndio wakati wa Mtume watu wakikwama walikuwa wanakwenda kwa Mtume, Mtume anasema wewe mpe hela huyu, au mimi namaliza mwenyewe. Sasa shehe yeye mwenyewe kwanza anaishi anaomba Mungu wakati wote, Mungu niondoe nigomboke na hili janga. Ndio yanatokea haya yanayotokea. Misikitini inapelekwa mbuzi kutoka Maka watano, shehe anachukua wawili na friji hana. Alafu waumini 500 wagawane mbuzi watatu. Ni kwa sababu shehe ana njaa. Lakini shehe angekuwa anajitosha, angekuwa anaheshimu na kuwaonea huruma watu wake, sio anakumbatia yeye tu. Samahani kidogo. Tunarudi studio dakika mbili. Naam, yalikuwa matangazo kwa ufupi. Kwa nakuombeni wazee wangu, kaka zangu mupo hapa, mama zangu, shangazi zangu, dada zangu, wadogo zangu, tuwabadilisheni mfumo wa maisha. Ebanye tulieni, zamu yangu kuongea sasa hivi. Pataharibika sasa hivi. Na kuombeni sana tubadilishe mfumo wa maisha. Lakini pili, na kuombeni viongozi wangu wa siasa, tengenezeni ukaribu sana na ushirikiano sana na viongozi wa dini. Na kuombeni sana, kama halitakuwa gumu mno, wekeni ukaribu kati yenu na viongozi wa dini. Kwa kuwa ni uongozi wa serikali, basi viongozi wa dini zote, ifike wakati kuna majambo mshirikiane nao na kushauriana nao. Mara moja niliwahi kusema, sisi viongozi wa dini ndio tuna watu. Nyinyi viongozi wa kisiasa hamuna watu. Watu tunao sisi makanisani na misikitini. Pawa yetu ni kubwa. Kwa lazima tushirikiane na nyinyi katika kujenga nchi yetu, lakini sana sana kujenga azimio yetu. Leo hii vijana hawa wa UAMA, Umoja wa Walimu wa Madrasa, mwaka karibuni watatu wanahangaika kujenga uzio wa makaburi, hayajajengeka. Hebu tujiulize, na wazee wapo, tumekwama wapi? Kweli pesa hatuna? Mbona tunatoa bukubuku kila siku kwenda kuangalia mechi za Tanzania na za Ulaya? Zile zinazotumika pale nini? Tutengeneze ushirikiano na viongozi wa dini, nanyi au nasi tutengeneze ushirikiano na viongozi wa kisiasa, tusiwe mbali nao.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara moja alisema, jalisu ruasa wa khalitul hukamaa wasalul ulama, kaeni na viongozi. Wanaambiwa Waislamu, kaeni na viongozi hawa. Inafika wakati wanahitaji nasaha, hata ukimwona kakuzidi umri, lakini yale majukumu yanahitaji nasaha na muongozo. Ila yule ambaye atajiona yanajitosha, hataki nasaha, hataki mwongozo, hataki ushauri, unaachana naye. Lakini ni muhimu sana, na nyinyi mtakuwa mashahidi, hata serikali kuu muda wote utaona inakaa na viongozi wa dini. Wanajua wale bila viongozi wa dini hawatoboi, hata waweje, bila viongozi wa dini hawatoboi. Toka tulipotoka huko, hayati Mzee Nyerere, uhuru wenyewe Mzee Nyerere hakuwa Muislamu na kufunga kafunga. Nyinyi mashahidi kwenye hotuba yake, naamini mulisikiliza kama mie, alipoomba Supro Bagamoyo kwa Sheikh Ramia, kichwa kinauma, kumbe njaa. Nyerere alifunga, alikaa karibu na viongozi wa dini. Mzee Mwinyi ndio usiseme, Mzee Mkapa usiseme, Mzee Jakaya, Mzee Magu, sasa hivi kuna bi mkubwa. Lazima viongozi wa dini na serikali ni kitu kimoja. Tau amani la yamfakani, hawa ni mapacha mawili, wawili hawaachani. La aqla katadbir, akili nzuri ni kupangilia majambo. Tulipoamua tutaki kutumia vizuri matumizi ya akili, ndio huu mlipuko ambao unatenga watu Azimio. Wizi umekuwa mwingi, vibaka, watoto wetu sisi, wadogo zetu sisi. Mimi nashangaa mtu analalamika, mtu kaiba kweli, yuko polisi. Ile ni kheri, yupo katika mikono ya salama ya serikali. Kama mtu aliyekuwa hospitali tu, mbona ulimwambia dokta, mgonjwa wangu nirudishie mwenyewe? Yupo mikono salama. Na aliyeiba akiwa polisi yupo mikono salama. Lakini hili ukilisema watu wote wanachukia, kwa sababu kuna watu wanakula kwa wizi wa watoto zao, kuna watu wanavaa kwa wizi wa watoto zao. Kama hatujashirikiana haishi haya. Tokea sisi wadogo tunakuwa we mpaka leo, na sisi tunaitwa mababa mababu, ukabaji huko. Mara moja hapa uwanjani alikabwa mtoto wa mzee Saidi Kisoma, Yusufu Kisoma marehemu, kwa upesa 11 tunaangalia mazoezi, aliyemkaba jirani yake. Mimi ndio nenda kumgombolezea katikati ya wauni pale. Mmoja akasema unajitia mnoko. Mimi nikamwambia unajitia mwizi. Ni jambo la kusema. Alikuwa Gwanga ndio alimkaba pale, Gwanga, mtoto wa mzee Saidi Kisoma. Hivi angalia ukaribu wao pale, kwa sababu tunaogopana. Utarogwa. Mtoto wa nani? Mtoto wa Sheikh Saidi Mnyimaki huyo. Kwa anakuwa mwizi, anakuwa tatizo, na sisi tunaangalia na nini? Sheikh Saidi atasoma Albadiri. La aqla katadbir. Matumizi mazuri ya akili yataifanya Azimio iwe bora. Wazee wangu na mwenyekiti wangu na shehe wangu wa kata, haya yanachangia pia sisi maskini wenye vibanda vya kupata hela ya uji watoto zetu, nyumba zetu ziko chini kupangishaji, kwa sababu kunaonekana nani anakuja kupanga huku mwenye hela, tunapanga wenyewe kala dhalla. Wale wenye fedha na wapi? Azimio, Maputo, we haendi mtu huko. Hili linasababisha na sisi tunapangisha nyumba nzuri kabisa ndani, nyumba wenyewe anasema sio ya kiza 20,000. Sasa kodi ya nyumba gani sasa hivi 20,000? Tunakuombeni mshirikiane, tusifikirie kuja kuhitimisha hata Allahumma ighfir lahu tukala mchele meisha. Hii ndio tushafanya, lakini madha baada dhalika, nini baada ya hapo? Hili nawaombeni viongozi wangu mulisimamie vizuri, mkishirikiana na wazee katika mtaa huu. Bahati nzuri na nyinyi wanasiasa mupo vyama mbalimbali, na waoneni na nyinyi wenyewe pia wazee, mkishirikiana na wazee na nyinyi wenyewe wazee, mkishirikiana pia na viongozi wa dini, naamini tutapiga hatua. Na naomba sana, naomba sana, naomba sana ushirikiano wenu kuijenga Azimio yetu. Watu wa mantiki wana maneno yao, wanasema dawamul hali minal muhali, kitu kudumu katika sura moja ni katika jambo lisilowezekana. Wewe Ustadhi Ramadhani Magota ulikuwa mdogo, ukaja kuwa kijana na ukacheza timu yetu Jamaika.
Umecheza sana mpira Jamaika, mpaka nawe ukawa katika mashabiki waandamizi sehemu katika viongozi Jamaika wakati ule. Sasa hivi wewe mtu mzima na una watoto wakisimama na wewe, wewe mwembamba, wao warefu. Sasa tubadilikeni, yale maisha ya kule ya hame. Na hivyo hivyo crew nzima hii, namuona hapa mdogo wangu Yusuf Matimbwa. Bahati nzuri Mungu kakujalia wewe hujawahi kupita kwenye usela usela kidogo. Umekuwa mtoto mtoto, mjinga mjinga, umekwenda mpaka umekuwa mtaalamu, mambo yako kusoma soma, unahangaika na elimu kiasi alichokujalia Mwenyezi Mungu, hujawahi kupita huku. Maisha yale usije ukakaa ukasema bado nipo kule. Wewe sasa hivi mkubwa mwenzetu, sababu sote tunajua bei ya viwembe sasa hivi, si ndevu hizo? Wewe sasa hivi mtu mzima, na sisi hatupaswi kukudharau kwa sababu tunakaa pamoja, tunapanga mambo. Ile kujua kwa pembeni, huyu nimemzidi mwanangu, huyu mdogo wangu, ile inabaki pembeni, lakini wewe ni mtu mzima. Tubadilikeni. Timu nzima naiona, tuacheni yale maisha ya kule ya usela sana. Sasa maisha hayahitaji hivyo, tubadilikeni ili kuendelea na kuisaidia serikali, kwa sababu kuna mambo mengine serikali inahitaji msaada, si tuko nyuma tunafanya kazi ya kulalamika pembeni kama nzi. Sasa hii sio sawa. Ifike wakati tufike, tushauriane nao, tuzungumze nao, tuwaambie, lakini kwa lugha nzuri. Mtume akasema kaeni na viongozi, lakini mchanganyike na watu wazima ili kuvuna busara zao. Yakifika mahitaji ya dini waulizeni mashehe. Ndio Mtume alivyosema, yaani kila mmoja na position yake aheshimiwe. Hii ni Azimio na wenyewe ni sisi. Mama zangu, namaliza kwenu. Huu mchele kama upo utaliwa kama kawaida, lakini pamoja na hii kujitokeza kwenu katika jambo hili, mnajipangaje kuhusu maendeleo yenu? Akina mama, hata ikihitajika mtu kukusaidieni inakuwa ngumu. Yaani mmekuwa wajanja wa kupitiliza, wakati wote mnawaza kwenda kupeleka beseni. Sisi wenyewe kama Azimio tunao uwezo wa kuwasaidia kupata biashara ndogo ndogo, na hapa kwa Mwenyezi Mungu nimetazama kibla, wallahi tunaweza. Tukijikusanya tukajiorganize, mama zetu tunaweza kukusaidieni, kila mmoja akawa na sufuria yake ya maharage, mihogo, nini. Lakini ukianza kupata 30,000 unatafuta shughuli. Kwa kila siku tufanye kazi ya kubadilikeni. Hebu twendeni na katika uchumi, tuangalie tunafanya nini kwa ajili ya Azimio yetu, na kuombeni, wekeni vikundi, tukae sisi tushirikiane na serikali, tujue tunawasaidiaje. Mtu anapenda kwao, hubbul watani minal imani. Mtu kupenda kwao ni katika imani. Mwenye imani lazima apende kwao. Tunaweza kuwasaidia watu wengine wa nje ya Azimio, tunashindwaje kukusaidia nyie? Tena wengine watu wazima mmetulea. Kwa na kuombeni, badilikeni. Habari ya kuanza shughuli shughuli kila siku, kipato chako, ishi maisha yako, usiigize kuishi. Juzi nilisema msikitini Ijumaa, kuna watu wanaigiza maisha. Yaani yeye kipato chake 150,000 anatafuta kwenda kupanga Ilala 150,000 mwezi mzima. Usi uchizi huu? Mshahara wako 200,000 unakupanga Ilala, panga huku chumba cha kiza. Ishi maisha yako. Mama zangu, kuhangaika kila siku katoa beseni, kufagia uwanja, tunapeleka nini, tunapeleka nini, huko tuhame, tufikirie maisha. Mna watoto, mna wajukuu. Manake tatizo la wanawake namna zeeka. Naam, imamu anambia namna zeeka. Tatizo la wanawake, kiongozi wangu, mwenyekiti wa serikali, wakati wote akili zao zinawapa wakufa mwanamume tu. Ndio akili ya wanawake, anajua wakufa ni nani. Na ukitaka kuamini hilo, wewe chokoza kuwa mke wa pili, atakachokwambia wewe unaongeza wake tu, ukifa unaniacha na nani? Yaani wewe ukifa yeye unamwacha na nani na watoto? Ah, kwa nini usemi nikifa mimi? Kufa wewe kwanza, mimi mume bado nipo. Mawazo yao yote tufe sisi tu. Sasa niwaombe mama zangu, dada zangu, shangazi zangu, wengine wanangu, badilikeni, tengenezeni vikundi, tutawasaidia na tutawapa njia, lakini tuache mambo yale ya kishamba shamba tena. Wakati wote unawaza Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili, shughuli tu. Hapana, tufikirie na maendeleo na mnazeeka. Hili ndio ombi langu katika mchana wa leo.
Nifunge maneno yangu kwa maneno ya mwanafalsafa niliyasema jana mahala, nafunga maneno haya hivi: marasakha fi hayati nasi taraka himmata hayati. Ukimwona mtu amejikita anahangaika kufuatilia maisha ya watu, jua amedharau na kupotezea umuhimu wa maisha yake. Ukimwona mtu anaanza kujadili jadili fulani, kajenga, kanunua pikipiki, kanunua basikeli, sasa hivi anajidai ana basikeli, basi ujue huyo mtu maisha yake hafuatilii. Kwa nini upotezi muda kuyaangalia maisha yako na familia yako, unaanza kujadili maisha ya watu? Yeye kama mwenyekiti, na wewe pambana, siku na utakuwa mwenyekiti. Huyu hawezi kuwa mwenyekiti daima, haiwezekani, si hatukubali. Nyerere tu kaondoka mwenyewe, Mungu alimfika wakati, unajua Mungu kiboko. Watu wa adabu wanasema al-insanu asirul hawa, mwanadamu siku zote anakuwa ni teka, ni mtumwa wa mambo mazuri. Lakini ilipofika wakati Mungu anasema basi, Nyerere alisema mwenyewe nangatuka. Wala kuambiwa na mtu mzee Nyerere toka. Pamoja tulimpenda sana kwa busara zake, lakini mzee alisema nangatuka. Na mzee huyu itafika wakati kama hawakumtoa wenzake CCM watamtoa wapinzani, vinginevyo atakufa kabisa. Kufa imo, hata mimi nitakufa, kufa imo. Na hii tai tuliokaa hapa hii ni kwa sababu ya kufa. Maana mtu mwingine anachukia kufa hata afikiri. Hivi unavyofikiria ingekuwa kufa hakuna nyama tungekula si? Huyo ng'ombe unamla mzima. Mpango wa kufa ndio maana tunakula ng'ombe, kuku, samaki. Maana yule samaki unampeleka kabla hajafa. Haiwezekani, lazima tufe. Na ingekuwa kufa hakuna nyinyi nyote msingekuwa viongozi, maana ungekuwa wale wale. Lazima watu wafe, wengine wachukua position. Mimi ningekuwa shehe kama kina Sheikh Mtulia hawajafa. Nimekufa kina Sheikh Mtulia, kina Sheikh Manzi, kina Sheikh Mtawanya, nani wamekufa kufa hao? Leo nasikia Sheikh Haruna na Sheikh Wakata. Wamekufa watu, Kikana hayupo. Sasa alikuwa Sheikh Kikana ndio Sheikh Wakata Azimio. Akakumbana na wanajeshi pale, ilikuwa mwaka 80 na ngapi ile? Wauni pale kwenye kigorofa cha Kisigalilo wakamzamisha kwenye maji pale. Wajeshi waliibiwa, akaja kugombelezea kama mzee unawagombelezea, tumekuelewa mzee, sogea tukupe maelekezo yetu. Mzee akaambia ogelea kwenye dibu. Nyinyi vijana subhanallah, na akasema Allah, wakamlaza kwenye. Lakini alikuwa ndio shehe wakata, leo wewe. Kwa lazima tupishane. Mzee Mlanzi mpaka tunakuita wewe mzee, wamekufa watu, vinginevyo ungebaki kuwa kijana. Usifikirie ndio mzee wa kwanza Azimio. Kwa lazima kufa ipo, na lazima tupokezane, tusifuatilie maisha ya watu, tushikane, tuungane, tuelewane, tusaidiane, Azimio iende mbele na Mungu atatubariki. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa uwezo wako wasamehe ndugu zetu na wazee wetu waliotangulia, uyafanye makaburi yao kuwa ni bustani katika bustani za pepo. Tunakuomba Mwenyezi Mungu tufungulie milango ya maisha, nuksi na vifungo viondoke katika maisha yetu. Wale waliorogwa kwenye biashara zao na kazi zao, Mwenyezi Mungu awahurumie, awafungulie wapate hela za kula. Na wale ambao mchezo wao kuroga wenzao tu waharibikiwe, Mungu awabadilishe wawe na huruma, wawe kazi yao kuwaagua wenzao. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu tia huruma katika nyoyo zetu, tupendane, tushirikiane, tusaidiane. Hadha wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.